Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji popote pale ulipo, na kwa mara nyingine tena ninakukaribisha tuwe sote katika kipindi hiki maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Alhamisi ya Machi 23 mwaka 2017 amefanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam. Lengo la Rais Dr. Magufuli kufanya ziara hiyo ni baada ya kupata taarifa ya uwepo wa makontena 20 yenye mchanga wa madini ambayo yamefikishwa bandarini hapo kutoka katika mojawapo ya makampuni ya uchimbaji wa madini yaliyopo katika mikoa ya kanda ya Ziwa, tayari kwa safari ya kusafirishwa nje ya nchi, licha ya marufuku yake aliyoitoa akiwa katika ziara zake za kikazi katika mikoa ya kusini mwa Tanzania katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, ya kwamba ni marufuku mchanga wa madini kusafirishwa nje ya nchi. Na baada ya kuyashuhudia, Rais Dr. Magufuli akazungumza na Watanzania kupitia kwa baadhi ya wafanyakazi wa bandari ya Dar es Salaam waliokuwepo eneo la tukio.
Kwanza napenda niwashukuru wafanyakazi wa bandari, wa TICS na wote TRA, mnafanya kazi nzuri. Leo makontena yale ningeyakuta hayapo leo hapa pangechimbika. Nasema ukweli, pangechimbika kwa sababu nilitoa agizo, ilikuwa tarehe 2 nafikiri Mkuranga, kwamba jamani, Tanzania tunaibiwa mno. Hakuna nchi inayoibiwa kwenye masuala ya madini kama Tanzania. Limekuwa shamba la bibi kweli kweli, wala sio la bibi, sijui la mwijukuu, sijui la nani. Nilizungumza siku ile kwamba tunataka mchanga wote unaoitwa mchanga, mara wanaita copper concentrate, mara nini, usisafirishwe kwenda nje, kwa sababu wanatudanganya. Wanaposafirisha nje panakuwa ni dhahabu, halafu kule wanawaambia ni copper concentrate au ni mchanga unakwenda kusafishwa, na unapokwenda kusafishwa kule hamrudishiwi yaliyosafishwa, wala hawazungumzi wamepata dhahabu kiasi gani, wamepata kopa kiasi gani, wala wamekopa silver kiasi gani. Hakuna wanachoeleza. Lakini kikubwa wanachozungumza, wanasema zile finance zile za kuyeyusha haya haziwezi zikatengenezwa Tanzania, wakati ni uongo, uongo mkubwa. Kama kuna wataalamu wa madini hapa wanafahamu melting point ya gold ni degree ngapi, melting point ya silver ni kiasi gani, melting point ya copper, hata boiling ya copper, boiling point ni kiasi gani. Na hiyo ndio mahali pekee ambapo unaweza kutengeneza furnace ya kuboil, ili ile inayoboil chini zaidi inayeyuka ya kwanza inatoka, inayoboil kwa temperature ya juu zaidi ndio inakuwa ya pili kutoka, inayoboil kwa temperature kubwa zaidi ndio nayo itakuwa ya mwisho kutoka. Ni separation method ambayo ni very simple chemistry. Sasa nilipokuwa pale Mkuranga pale wanatumia method ya kuhiti mchanga silicate mpaka kwenye temperature ya 1500 degree centigrade. Wanachukua mchanga huu wanauhiti mpaka kwenye temperature ya 1500, wanachanganya na madini mengine, wanatengeneza tiles sand, kwa maana ya silicate dioxide au trioxide. Boiling point yake iko juu sana, lakini inayeyushwa pale Mkuranga na wanaichanganya na madini mengine kaolini na kadhalika na rangi, wanatengeneza tiles na wanatengeneza tiles 800,000 kwa siku mpaka milioni 1. Nikasema kama wanaweza kuhiti silicate, kwa nini wasihiti, wasiboili gold ambayo boiling point yake nayo ni almost chini kidogo. Kwa nini wasiboili copper ambayo boiling point yake iko between degree 1460 hadi 1500, ina depend na composition iliyonazo and so on and so on. Lakini nikaondoka nikaenda safari mpaka kwenye kiwanda cha Dangote. Yeye ana finance yake ya kuboili mpaka temperature 2400 kwa kutumia coal. Sasa kama ameweza kwa ajili ya kutengeneza cement kwa kuchemsha hizo gypsum, carbonates na kadhalika mpaka anatengeneza cement. Tukasema hawa wote wanaosafirisha kama wangekuwa wanatupenda kweli wa Tanzania, kwa nini wasingejenga furnace pale ya kuhiti haya na kuyaboili na kuyaseparate, ili kusudi tuwe tunajua kama dhahabu ni kiasi gani, silver ni kiasi gani, copper ni kiasi gani, na sisi tujue Watanzania tusiibiwe. Huu ndio umekuwa mchezo. Lakini wanaweza wakadanganya wakawaambia kwamba wanalipa, mnakusanya kodi za madini. Nikiwauliza wa TRA hapa kama wapo, kodi yote inayokusanywa ya madini Tanzania nzima ni kati ya bilioni 500 na kitu kwa mwaka. Alafu wakishakusanya hiyo kodi, wakishalipa, wanakuja wanaidai TRA kupitia tax refund kwamba walileta vifaa vya kuchimbia dhahabu, walileta mafuta, walileta mitambo ya nini nini, wanawaletea kama tax refund, tunalipa tena serikali. Kwa hiyo kodi yao ukiitoa ile tax refund zinazobaki ni kiasi kidogo mno. Hiyo ndio ilikuwa michezo. Ndio maana nikasema hakuna kusafirisha mchanga wowote. Walinde usiku na mchana. Yaliyozuiliwa Isaka hivyo hivyo, yaliyozuiliwa mahali popote hivyo hivyo. Baadaye tutatafuta utaratibu tucheki kilichomo humu ndani, ili Tanzania na dunia nzima wajue ni kwa namna gani tumeibiwa kwa kiasi gani. Kwa taarifa nilizonazo nikizisema hapa mnaweza mkalia. Dhahabu iliyomo humo ndani, kwa Mtanzania yoyote anayoipenda Tanzania atalia kwa mali zilizomo humu. Na imagine mali kama dhahabu ziwemo humu. Na mliwasikia walikuwa wanazungumza watikiti kwamba wanaposafirisha hapa wala huwa hawasemi kama ni mchanga. Unaweza ukakuta hapa wakasema wanasafirisha hata viazi au wanasafirisha magodoro au wanasafirisha miwa. Kwa hiyo vyombo vya dola najua mmeamua, mmenielewa. Lakini la pili ni waombe hawa wote watu makampuni ya madini walipe kodi, walipe kodi ya Watanzania. Dhahabu hii tulipewa na sisi na Mungu. Wasitumie ignorance yetu kuja kutu exploit to the maximum. Tumechoka kuchezewa. Inawezekana vijana hawa wangekuwa wanalipwa mshahara mkubwa kwa kazi wanazozifanya, kwa mali walizopewa na Mungu. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini mali zinaondoka, ninyi mnabaki mishahara midogo. Watanzania wanabaki kila mahali wanalia. Nimeamua kusimama badala ya Watanzania wote. Mlinichagua kwa ajili ya haya. Kwa hiyo vyombo vinavyohusika hakikisheni hapa kontena hayaondoki, lakini tutatafuta utaratibu wa kupima kilichomo kwa siku itakayofika. Wataalamu wa jiolojia, wataalamu wa kemia na wale wengine wote, hata kama ni wa kidunia, tutawaleta.
Ili hili swala liwe wazi kwa Tanzania na kwa dunia nzima. Yale niliyozungumza tarehe 2 kule Mkuranga, na wahakikishia mtakuta vitu vya ajabu huko, na hivyo ndiyo dunia itajua ni kwa namna gani Tanzania inachezewa. Kwa wafanyakazi wa bandari, jamani, endeleeni kuchapa kazi. Tumeshatafuta pesa dola milioni 350. Dola milioni 350 ni karibu trilioni 1. Tumepata mkopo kutoka Benki ya Dunia. Tuko kwenye maandalizi ya mazungumzo ya kumalizia. Tunataka kuipanua pia hii bandari na kuchimba kima kirefu zaidi, ili meli ziwe zinaongezeka za kuja hapa, mupate fedha nyingi zaidi. Na niwaombe TRA muendelee kusimamia, muendelee kukusanya kodi, lakini mkusanye na zile trilioni 7.5 ambazo zimebaki kwa watu ambao walikataa kulipa kodi wakaenda mahakamani na tukashinda. Muendelee kukusanya kodi pia kwenye makampuni ya madini. Nchi hii ni bahati nzuri tu tuna madini mengi, yangekuwa yameshaisha yote, na kama yapo yaliyobaki si ajabu nayo yamebaki kidogo. Wewe hapa ni makontena 20 yalizuiliwa siku moja tu. Sasa muangalie ni mangapi yanasafiri kwenda nje. Niwaulize ninyi wafanyakazi wa bandari, mangapi makontena ya namna hii huwa yanarudi? Mmeshawahi kuona kontena hata moja linarudi? Kwamba lile katika mamichanga yenu tuliyoyapeleka sasa tumewarudisha haya, tulipata dhahabu kiasi hiki, tumepata silver kiasi hiki, tumepata kopa kiasi hiki. Huu ni wizi mkubwa mno, na tumeibiwa kwa muda mrefu. Ndugu zangu, mimi napenda wawekezaji, napenda makampuni ya madini yaje yafanye kazi, lakini sio makampuni ya kuja kutuibia. Makampuni yaje, lakini sio kuja kutuibia. Kwa hiyo makampuni ya madini yalipe kodi, lakini haya makontena hamna kusafiri, yaliyoko Isaka hamna kusafiri. Tumieni vyombo vyenu vyote, yote yazuiliwe na yajulikane yako mangapi, na yalindwe usiku na mchana. Hata yale yaliyotoka tu getini yazuiliwe hapo hapo. Hii nchi sio ya kuchezea kila siku. Tunatafuta hela kwa ajili ya Watanzania, hatutafuti hela kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu, na Siro si yuko hapa?
Nipo hapa afande.
Hebu sogea hapa kabisa wakuone. Haya makontena yalindwe usiku na mchana.
Sasa afande.
Hakuna kutoka mpaka tutakapopata taarifa nyingine.
Sasa afande. Sasa Mheshimiwa Rais.
Na niwaombe wataalamu wanaojua kufanya analysis vizuri wajitokeze ndani ya serikali, waje wafanye analysis, baadaye tutengeneze timu nzuri. Tuna wasomi wazuri nchi, waje wafanye analysis. Hata mimi wangeniruhusu hapa, ningechukua sample tu za mkono kidogo, nikapima weight, nikajua volume iliyoko, nikaiquate na hiyo sample niliyomo, nikapima zile concentrate zilizomo mle kwamba kuna gold kiasi gani, kuna copper kiasi gani na kuna silver kiasi gani. Ningeweza nikajua content ya gold yote iliyomo. Na ukweli kwa taarifa nilizopewa sitaki niwaambie, lakini asilimia karibu ijui 90, ijui asilimia ngapi ya dhahabu hiyo iko. Sasa sitaki mimi niyasemee, niwaachie wataalamu wafanye hiyo kazi. Unasemaje? Njoo bwana.
Mheshimiwa Rais, hii ni listi ya kontena zote. Hii ni listi ya kontena zote ambazo ziliingia TICTS Terminal kuanzia tarehe 2 mwezi wa 3 mpaka leo kufikia saa 7 mchana huu.
Aha. Basi naomba hii list nayo nikae nayo.
Asante Mheshimiwa.
Umenipigia photocopy?
Hiyo chukua Mheshimiwa.
Umeprint eh? Basi na mimi ile nyingine iko wapi, orodha nyingine? Leta niende nayo. Tutakuwa tunachekiana tu hivi hivi. Na hiyo nyingine leta.
Ndio hii Mheshimiwa Rais.
Leta tu zote, mimi nitacompare. Unaweza ukakuta kuna ka mistake kidogo. Basi jamani, nawashukuru sana.
Baadhi ya wafanyakazi bandarini hapo wakatumia ule msemo wa ukibahatika kukutana na mfalme, eleza matatizo yako.
Unataka kuongea? Njoo tu. Mwache jamani. Mimi.
Mimi hao wote walinipigia kura. Haya, unataka kusemaje mzee?
Asante sana mheshimiwa. Kwanza nikupongeze kwa kazi yako nzuri unayoifanya. Swali langu ni moja. Sisi wafanyakazi tuna mkataba na kampuni, lakini mkataba wa TICTS na serikali inasemekana kulikuwa na makubaliano ya hisa za wafanyakazi, lakini mpaka leo hatujapata hiyo hisa. Sasa swala hili liko ofisi ya waziri mkuu, swala hili liko ofisi ya waziri wa kazi, lakini toka mwaka jana mpaka leo kumekuwa na kigugumizi cha kutoa majibu. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba utufahamishe, na naamini hata ofisini kwako lipo, kwa tulikuwa tunaomba utufahamishe mheshimiwa.
Haya, mimi namshukuru Bwana Marwa kwa kujali maslahi ya wafanyakazi. Hicho ni kitu kizuri, na mimi napenda wafanyakazi wa bandari na wafanyakazi wote mahali pote wapate mishahara mizuri na maslahi yao, na ndio maana napigana na haya kutafuta hela za kutosha kwa ajili ya maslahi. Sasa kuhusu swala lenu la TICTS pamoja na serikali, kwa sasa hivi kuna mazungumzo kati ya TICTS na serikali kuhusu mikataba hii ya TICTS, kwa sababu kuna malalamiko upande wa serikali kwamba hela wanazolipa TICTS hazitoshi, wameilalia serikali. Mkataba ni wa zamani na walio extend kiharaka haraka kiujanja ujanja bila makubaliano na serikali, na ndio maana ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na bandari wako kwenye mazungumzo na TICTS. Yakishamalizika yale mazungumzo, watakachokubaliana ndipo watayaleta kwangu, tutayaona hayo. Na mimi umefanya vizuri kuzungumza kuhusu masuala ya maslahi ya wafanyakazi, na mimi nitakuwa upande wa wafanyakazi. Ngoja tusubiri hayo mazungumzo yanavyoendelea. Sawa jamani?
Kisha Rais Dr. Magufuli akashuhudia udanganyifu mwingine unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kudanganya yale yaliyomo katika makontena yenye bidhaa zinazotoka nje. Mathalani, Rais akaonyeshwa baadhi ya makontena yaliyoagizwa nje na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wakieleza kuwa makontena hayo yana mitumba ya nguo na viatu, lakini ukweli ni kuwa licha ya kuwepo kwa baadhi ya mitumba ambayo kwa macho pekee inawalakini endapo inafaa kwa matumizi ya binadamu, kumbe ndani yake kulikuwa na magari ya kifahari.
Mheshimiwa Rais, unaona mbele declaration kwenye documents alionyesha kama ni nguo zilizotumika, lakini alisema used clothing, alisema alicheat kwenye declaration kama used clothing, lakini kwa ni nguo zilizotumika.
Alisema that is kwa hiyo ni nguo zilizotumika.
Na kutokana na maagizo yako ulipotutembelea, ulisema nataka kuona vijana wangu bandarini mnatumia intelligence, creativity na skana ifanye kazi. Hii ni sehemu ya matunda ya matumizi ya skana na maagizo uliyotupa.
Kwa hiyo mnachukua hatua gani?
Hatua tulizochukua mpaka sasa hivi, wale watu wameshakamatwa na taratibu za kuwapeleka mahakamani zinaendelea, na sisi kuroza tunaendelea na taratibu zetu.
Kwa hiyo magari yamepangwa hivi.
And kwenye skana ndo yanaonekana hivi, skana image ambapo vijana wetu na hilo hapo yapo matatu yote Range Rover.
Kwa hiyo kuna magari hili na hili na hili, yote Range Rover, na yeye amedeclare na mitumba, mitumba ya nguo.
Yeye amesema na mitumba, used clothing, mitumba iliyotumika. Cha kusema mimi nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee kabisa unapotupa motivation na kufanya kazi, maana hakuna ambacho tunaweza tukafanikiwa bila political support, na hii tumeiona na bandari inasonga mbele, meli flow yake ni nzuri, makusanyo ya kodi tunaendelea kupambana, yanaonekana vizuri. Na sisi tunataka
Leo kuna meli ngapi?
leo nimeona hapa kuko na meli.
Mtu wa bandari hebu.
Tuna meli za kimataifa ya 20 na local 30, yani coastwise vessel.
Yaani meli, sijakuelewa bado.
Meli ndio. Tuna meli 30 za kimataifa
Meli 30.
ndio, nyingine ziko outer anchorage zinasubiri kuingia, yani zimeshaingia katika uwanda wa bandari na nyingine ziko zinahudumiwa, Mheshimiwa Rais, kama unavyoona.
Kwa hiyo leo kuna meli 30.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, sisi tunapenda tu kushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa unatutembelea katika bandari yetu na vile vile kwa jinsi ambavyo viongozi wa nchi mbalimbali wanakuja kutembelea bandari yetu, kwa jinsi ya wewe ambavyo umeweza kuwashawishi, ambao nadhani kwa jinsi hali inavyokwenda, nadhani bandari inaendelea kupata mzigo mwingi. Tutaendelea kufanya kazi vizuri na tunakuhakikishia ushirikiano mzuri. Haya yote ambayo yanatokea yanatokana na ushirikiano wa vyombo vyote vilivyoko bandarini, watu wa forodha, mamlaka ya bandari, usalama wa taifa na sisi kampuni ya TIC. Maana tunafanya kazi kwa ushirikiano, maana haya yote yanaweza kufanikiwa na tunaweza kudhibiti chochote ambacho kinaweza kwenda kinyume cha utaratibu wa serikali. Asante.
Sasa jamani, mimi leo nawashukuru, mnafanya kazi nzuri, kwa sababu kwa uhakika na mimi nataka kuambia niko pamoja na ninyi, na kwa wale wote waliofanya hizi kazi na kufanikisha haya, ninyi mnafahamu kwa kila idara mnawajua, waorodheshe majina yao, na mimi nitajua namna gani ya kuwashukuru. Lakini muendelee kutanguliza Utanzania mbele. Tumechezewa mno Tanzania, nchi ni tajiri mno, na hawa ndio walikuwa wanalalamika wengine, mizigo haiendi haiji. Leo unazungumza kuna meli 30. Siku ya kwanza zilipokuja kutembelea hapa palikuwa na meli 3, leo ziko 30. Kwa maana nyingine, wafanyabiashara wazuri wanapenda kwenda mahali ambapo ni pazuri. Kamwe hakuna mtu atakayeacha kuleta mizigo yake kupitia bandari ya Dar es Salaam, hakuna. Mpaka dunia itaisha, wataendelea kuleta tu. Ukiwa kwenye asali watakuja tu, atasafirishia kupitia wapi? Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuimarishe huduma zetu, tuwe fair, tusiwaonee watu, tupunguze rushwa na kazi nzuri mnazofanya hivi. Hongereni sana na endeleeni kuchukua hatua kwa hawa wahusika, hatua kali mpaka wajifunze. Haya magari tunaweza kuyataifisha na mengine nimeyaona huko. Haya magari hamna kuyauza, yanakwenda moja kwa moja serikalini, lakini mfuate sheria, hata kama yako 40 wajifunze kwamba nchi hii siyo ya kuchezewa. Wafanyakazi jamani, nawashukuru sana, Mungu awajalie, asanteni, kazi njema. Ninachoweza kusema asanteni sana, Mungu awajalie, niko pamoja na ninyi. Na hapa sasa mnanipa challenge moja ya kuhakikisha maslahi yenu ninayashughulikia kikamilifu, watu wa bandari. Kumbe mnafanya kazi nzuri, asanteni sana.
Mtazamaji, ni kwa uchache sana umeweza kutazama baadhi tu kati ya mambo mengi ambayo Rais Dr. Magufuli ameyashuhudia alipofanya ziara kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam. Ninakushukuru sana wewe mtazamaji kwa kukitazama kipindi hiki mwanzo hadi tamati yake.